Kawaida mno, kwa sababu kwa CV alionayo huyu kocha wa sasa hivi ukiifuatilia vizuri utagundua kwamba hana tofauti yoyote na huenda Mabedi akawa yuko juu kuliko huyu Mreno.
Kuliko wewe. Kwa makocha kama Pedro Tanzania wapo wengi wenye CV kama hiyo.
Tofauti itakuwa ni rangi. Yeah, of course, kwa sababu mimi nikiangalia nikidadavua vizuri hata kisirisiri nikisema niseme CV ya Mabedi naona bado yeye Pedro Agusi, kwa sababu kuna wakati ameshakuwa caretaker akawa head coach akapita akawa kama hoja ni kutoka timu ya taifa, huyu mwenyewe kahudumu Malawi, katoka Angola, wote ni Waafrika.
Pedro Agusi.
Ukisema kwa upande wangu toka nimekuwa kwenye tasnia ya michezo, kama nimewahi kufikiria, jibu litakuwa yes, kwa sababu dunia ina advance day after day na soka letu linakuwa na improvement pia day after day. Kwa hiyo nilitegemea kitu kama hichi kwa sababu ya uwekezaji mkubwa ambao umewekezwa kwenye baadhi ya vilabu vyetu. Tunakuja taratibu. Mwanzoni ilikuwepo ni swala la Simba peke yake, lakini kabla ya Simba wenyewe tulikuwa tunajitafuta sisi, ndio wale ambao tulikuwa tukienda away, tukirudi hatujafanya vizuri, tushapigwa goli nyingi, hatukosi sababu, walitupeleka kiwanja cha mavumbi, walitulaza hoteli, vyumba vikapigwa rangi upya. Tumetoka huko, nafikiri watu wanakumbuka, tulikuwa tuna excuse nyingi sana huko tunapotoka, mara matumbo alituma, wachezaji kabla ya mechi walilishwa chakula kina madawa, vyumba vilipigwa rangi, huko tulishatoka. Baadaye tukaona Simba wamejitafuta, wamejipata, wakawa wanawathibitishia Afrika kwamba na sisi Tanzania tupo na tunaweza hili zoezi, na mwisho wa siku tuliona ile kiu ya Simba walitamani baadhi ya watu wakiwemo Yanga, na tukaona pia Azam walikuwa wanajitahidi kufanya wanachotaka kufanya, lakini haikuwa riski, lakini ilikuwa naamini kuna namna watafanya setup ya kikosi chao, hili litakuja kutokea. Tunakuja kukutana na Singida yenye uwekezaji mkubwa, limekuwa sio swala, limekuwa ni swala la muda, na mwisho wa siku tuone sasa nini kitatokea baada ya hii hatua. Labda tuanzie hapa,
Sawa, tumeona timu tayari zimeshafuzu sasa. Nini kifanyike kuona kwamba tunakoenda huko tunakwenda kufanya vizuri zaidi na kuhakikisha kwamba hatuendi kuitia nchi aibu baadhi ya vilabu? Ulizungumzia swala zima la miaka ya nyuma tunakuwa na visingizio vingi sana. Nini vilabu vifanye sasa kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya vizuri zaidi?
ni kufocus akili, maarifa, nguvu kupitia ule uwekezaji wao. Sasa uwekezaji ule uhamishiwe moja kwa moja kwa benchi la ufundi na wachezaji. Haimaanishi hizi klabu hazina mabenchi ya ufundi, hapana. Tumeona tu jana Yanga wametangaza benchi la ufundi jipya likiongozwa na kocha Mreno. Hatusemi kwamba wachezaji hawapo, hawajasajiliwa ama wamesajili vibaya, na hata muda wasajili nao sio rafiki tena. Naposema focus, nguvu iwekezwe kwa wachezaji na benchi la ufundi, na maanisha kuna vile vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikafanya saikolojia ya mchezaji ikawa chini. Hizi club kwa sasa zingetafuta namna ya kutafuta wanasaikolojia wa kuweza kuwaajiri aidha kwa mmoja ama kwa wingi wao, lakini watafute namna kama ambavyo wamekuwa wakiboresha sekta zingine kwenye mabenchi ya ufundi, wawepo wanasaikolojia, watu ambao watakuwa muhimu sana kwa ajili ya kutengeneza saikolojia za wachezaji. Hawa nao ni watu wanapotoka huko wanamiliki familia, wengine wameoa, wana wazazi wao, wana ndugu, wanasomesha na nini. Kuna wakati wanapotoka mbali ya kukaa kempu, wachezaji wanakuwa wanadaiwa kodi za nyumba, zile tunasema school fees za watoto. Kwa hiyo kuna namna lazima wajue namna ya kukaa na wachezaji. Leo unaweza kumuona mchezaji fulani alicheka jana akafurahi sana akawa yuko very happy. Kesho akaamka yuko tofauti, na pengine ndio ikawa siku ya game ama siku moja ya mwisho kuelekea mchezo muhimu. Wewe unachukulia poa tu, labda siku hazifanani, mwamba leo kaamka vibaya, lakini kweli kumbe kaamka vibaya kweli, ana vipengele. Lazima itafutwe namna ya kucheza na saikolojia za wachezaji kumfanya awe happy anytime every day.
Umezungumza swala zima la wanasaikolojia kwa kile ambacho kimemtokea mshambuliaji wa klabu ya Dar es Salaam Young African Prince Mpumelelo Dube. Amekuwa hana performance nzuri. Anatimiza baadhi ya majukumu vizuri, lakini kukwamisha mpira kimiani imekuwa ana kigugumizi kikubwa zaidi. Watu wengi wameenda mbali zaidi wakiingiza na imani za kishirikina kwamba wachezaji wanapigana misumari. Kwa hichi ambacho kinamkuta Prince Dube, nini anaweza akafanya ili kuona kwamba anaondokana na hichi kitu? Lakini tumeona baadhi ya mashabiki wa Yanga, viongozi wa Yanga wanaungana naye kwa kumuunga mkono.
Dube si ndio huyo aliendaga kwa mchungaji?
Yes.
Na baada ya pale tukaona akafunga bao. Tulitegemea consistency, mwendelezo, lakini Dube ndiye huyu ambaye kuna wakati anakutana na changamoto. Kuna wakati tunakuwa tuna imani haba potofu sana. Unaweza ukaona mchezaji labda pengine eti muonekano wake, appearance, nywele ndo zinamkwamisha bana, nyoa kipara, pengine labda ukiwa mpya.
Na kuna mmoja alienda mbali akasema hivi kipara cha Dube ni tunasema imani baada ya kwenda kwa mganga wa kienyeji, lakini ni maneno ambayo alikuwa anazungumza baadhi ya mashabiki wa Simba na wa Yanga wakitumia na maneno
Amini ya kwamba wachezaji wanapokuja Tanzania hii wakija na muonekano wao fulani na tukiwaona kwenye muonekano mwingine, asilimia kubwa sometimes inakuwa ni imani za kishirikina. Unakuta kuna wakati wanapokea maelekezo vile ambavyo wao hawakupaswa ama haikuwa malengo na matarajio kufanya. Mfano, mtu alikuja yeye ni rasta, kuna wakati anaweza kweli akatamani kubadilisha muonekano wake, lakini mingi ni misukumo. Bana wewe, mimi naamini pengine hebu badilisha muonekano, fanya hivi. Of course sometimes ni imani za kishirikina, lakini wakati mwingine pia ni chaguo mwenyewe la kuamua kubadilika mchezaji mwenyewe. Imani kubwa ya haraka haraka huwaga ni imani za kishirikina, lakini kuna wakati issue ya saikolojia ndio nilizungumza hapa. Wewe umemzoea kama Dube, kaa na Dube, muulize ana kitu gani? Yaani yeye kwao Zimbabwe kule kaacha familia. Yaani kama ambavyo wewe una baba yako na mama yako au hawapo, lakini una ndugu zako na watoto na mke, kuna watu kwa ufupi nyuma yako wanakutegemea. Ndio unasikia kuna mtu hata maisha ya kawaida anakwambia mimi usinichukulie poa, mimi kwetu nategemewa. Unavyoniona hapa mimi ndio Messi, ndio Ronaldo, yaani namaliza kila kitu kwenye familia. Sasa jiulize, huyu ni mtu wa kawaida, yani ni tegemezi, hataki mazungumzo mengi, ila anakwambia tu bana, mimi kwetu mimi ndio Messi, ndio Ronaldo, kwa maana ya kwamba yeye ndio anategemewa. Sasa kaa na Dube, muulize Dube, vipi, uko sawa nini? Kuna mwingine Kalunduka hawezi akakwambia kinachomsibu mpaka kushibe sana. Ndio ile la lako lake lako lake, si ndio? Mpaka mshibane mtu ndo anaweza akakwambia bana, mimi nina moja mbili tatu. Ndo kuna wakati kuna mtu anakwambia nakwambia kwa sababu wewe mwanangu, mshikaji wangu, lakini nisingeweza kusema kitu hichi. Lakini kumbe kuna wakati wakiwa na wanasaikolojia wanaweza wakawa wanafanyiwa counseling ya kile ambacho pengine kinawasumbua. Alikuwa ana stress za hapa na pale kuhusu maisha, kuhusu familia. Mwingine wala hana hata shida na fedha, wala hana shida ya chakula. Kuna mwingine kikawaida anasumbuliwa hata na issue za relationship, mahusiano tu yanamfanya anakuwa sio yule Dube, anakuwa sio yule mchezaji tuliyomzoea. Tuseme ndio yalivyo kwa Dube, lakini tunasemea haya yapo kwenye maisha ya kawaida ya kisoka. Kwa hiyo wanasaikolojia kwa level iliyofika club zetu ni watu muhimu sana, kwa sababu tukitoa issue za wanasaikolojia tunakuja kuzungumza kwenye issue za treatment. Vilabu vyetu vimekuwa vina shida ya kupuuzia sometimes. Wanadaiwa na wachezaji, wanadaiwa na makocha. Kuna wakati mtu mimi wananichukulia poa wakati na nawadai. Sasa ngoja niwaonyeshe. Ndio kuna wakati mtu anacheza chini ya kiwango.
ya kiwango.
Kwa lazima uhakikishe kwanza wewe na wewe mchezaji mpo vizuri kimahusiano.
Kwa hiyo hata hichi ambacho anakipitia Elie Mpanzu Simba inawezekana ana madai.
Inawezekana asiwe anawadai, lakini lazima kwanza uangalie vitu pengine vitatu. Kwanza uangalie issue nzima ya mahusiano kati ya mchezaji na uongozi wa klabu, mchezaji na benchi la ufundi. Hivyo vitu vina bondi. Yaani uangalie mchezaji mahusiano yake kutoka kwake kwenda kwa benchi la ufundi, kocha mkuu ambaye ni head coach, assistant, msaidizi na wengineo, mahusiano yakoje. Lakini pia labda pengine ana mahusiano mazuri na benchi la ufundi. Je, mchezaji huyu hana tofauti yoyote na management, uongozi? Kuna vitu vingine ambavyo vinakuwa vinapita chini kwa chini, mimi na wewe Kalunduka hatuwezi kujua, inakuwa ni siri kati ya mtu na mtu pale klabuni. Mtu hawezi kukupa good performance, ndo atakuwa anacheza akiwa yuko down. Wewe unasema mbona ni mchezaji mzuri, ndio yule Kibisawala tunayemjua au kuna kitu behind? Lakini pia ndio issue ya madai, lakini pia na issue ya stress kwa wachezaji. Kuna wakati hivi vitu vitatu vinaweza vikafanya mchezaji akawa hachezi chini ya kiwango. Mimi naamini mchezaji anapokuwa na furaha, hakudai umdai, ana mahusiano mazuri na wewe na hana stress zozote, lazima akupe kitu bora pale uwanjani kwenye pitch.
Sawa, Hamis Makoa, tumeona Dar es Salaam Young Africans wakitambulisha jopo jipya la benchi la ufundi. Mreno huyu anakuja kuchukua mikoba ya Romain Folz.
Patrick Mabedi alikuwa caretaker, ameivusha Yanga kwenda hatua ya makundi, lakini leo hii tumeona kwamba Patrick Mabedi atakuwepo kwenye benchi la ufundi, lakini atakuwa ni assistant coach wa pili. Unadhani litakuwa lina afya katika benchi la Dar es Salaam Young Africans kuongeza ukubwa na itawasaidia kuona Yanga inabadilika la kiuchezaji?
Wapo makocha ambao wakija automatically wanataka kuja na wasaidizi wao wa wapointi wao, yani mimi MAKOA namtaka fulani na fulani ndio wawe wasaidizi wangu, nitakuwa comfortable kufanya kazi. Mwingine yeye hana shida, hana makuu, hana tatizo lolote, anakuja kufanya kazi, anatazama msaidizi niliyepewa ni nani. Kwenye ishu ya mawasiliano kati ya Mabedi na huyu Pedro, mimi sina wasiwasi.
Wasiwasi.
Ikumbukwe taifa la Malawi wanaongea pia Kireno, lugha mama ya taifa la Malawi. Tukitoa lugha yao ya asili kama sisi tunavyoongea Kiswahili, wanazungumza sana Kireno. Kwa hiyo kwenye swala la mawasiliano kati ya Mabedi na Pedro, hilo limekaa sawa sawa, kwa sababu unajua kwenye wakati wanasema lugha ya mpira wa miguu ni moja. Ndio maana kuna wakati unaweza kukuta waamuzi wa Misri, huyu anatoka huko Angola, wanaongea Kiswahili, mchezaji hajui Kiingereza, lakini wanaelewana kwa sababu lugha ya football ni moja.
Ni moja.
Lakini imagine sasa pale mtu na mtu anapokuwa wanaelewana, yaani kama mimi na wewe ambavyo mimi naongea, unanioji Kiswahili, mimi nakujibu Kiswahili, na anayetufuatilia sasa hivi naye anatufuatilia, anatuelewa kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo ndio
Kwa mantiki hiyo Mabedi na jopo jipya ndani ya Yanga wataweza kunuia mamoja vizuri kabisa.
kwenye lugha ya mawasiliano sina wasiwasi wa tabondi. Kwenye engo ya kazi naamini pia wanaweza wakafanya kitu, lakini bado wasiwasi wangu hata kocha aliyekuja utofauti inaweza kuwa rangi, lakini bado hata yeye CV yake inawezekana inafanana na Patrick Mabedi. Sijaona kama ni CV inayotosha sana, kwa sababu hata ukimwangalia huyu kocha Pedro ame specialize zaidi kwenye soka la vijana, akihudumu kwenye vilabu vya vijana, lakini pia akiwa na timu ya chini ya miaka 17 mpaka 20 ya Angola, akiwa head coach timu ya taifa ya Angola. Sijui unanielewa? Huyu katoka hivyo hivyo kwenye timu za vijana mpaka amekuwa head coach timu ya taifa ya Malawi.
CV zao zinafanana
CV zao zinafanana, labda kitu ambacho wanaweza wakawa wanafaidika zaidi klabu ya Yanga kwa kocha Pedro ni kwa sababu wana timu za vijana kuanzia miaka ya chini mpaka miaka 20, ambapo ndipo alitoka hata Clement Mzize, kwa sababu mwamba ni bingwa wa kung'amua vipaji vya vijana, huenda akawasaidia sana kwenye kukuza soka la vijana na kuwapeleka senior team, na baadaye tukapata wachezaji wengine wazuri kama vile walivyokuwa kina Clement Walidi Mzize. Kwa hiyo of course kwa upande wa CV hainitishi sana, ni CV ya kawaida mno, kwa sababu kwa CV alionayo huyu kocha wa sasa hivi ukiifuatilia vizuri utagundua kwamba hana tofauti yoyote na huenda Mabedi akawa yuko juu kuliko huyu Mreno.
kuliko wewe. Kwa makocha kama Pedro Tanzania wapo wengi wenye CV kama hiyo.
Tofauti itakuwa ni rangi tu. Yeah, of course, kwa sababu mimi nikiangalia nikidadavua vizuri hata kisirisiri nikisema niseme CV ya Mabedi naona bado yeye Pedro Augusto, kwa sababu kuna wakati ameshakuwa caretaker, akawa head coach, akapita akawa kama hoja ni kutoka timu ya taifa, huyu mwenyewe kahudumu Malawi, katoka Angola, wote ni Waafrika.
Pedro Agusi.
Utofauti itakuwa ni rangi tu, huyu mweupe yule mweusi, lakini yote kwa yote pia wote wanaongea Kireno. Sasa sijajua Yanga wamefocus na lipi, lakini ngoja tuone. Imekuwa ni klabu ambayo inahangaika sana kwa huu wakati wa karibuni kutafuta tafuta makocha ingia toka wengi, lakini yote kwa yote wenyewe wanajua nini wanafanya.
Maana watajipata tu.
Ni mapema kusema kesho mchezo kati ya Yanga na Mtibwa, kocha Pedro ataliongoza benchi la ufundi, ni mapema sana, lakini ninachojua mimi ni kwamba taratibu ataanza kuingia kwenye mfumo wa kikosi na haitozidi mchezo baada ya mchezo wa kesho, mchezo unaofuata lazima kwenye benchi sasa anakuwa mwenyewe mwamba Pedro huyu Suarez.
Na Mtibwa
Kwa hiyo michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara itamhukumu kabla ya kule kwenye michezo ya klabu bingwa. Tusishangae aliyekuwa caretaker kwa sasa akawa kocha msaidizi namba 2, basi huenda akawa head coach tena baadaye, kwa sababu sisi ndio wale tunaowaleta na kuwajaza na sisi ndio tunaowafukuza ikitupendeza kwa kuwapiga.
kawa kocha.